Mawakili wa malori 600 yaliyokwama nchini Zambia wamelilia kupatiwa ufumbuzi wa tatizo hilo ndani ya saa 72 kuanzia leo, baada ya kufanyika kikao kizito baina ya ubalozi wa Zambia hapa nchini na Wizara ya Mambo ya Nje. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza nje ya wizara hiyo muda mfupi baada ya kumalizika kwa kikao baina ya chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA na wizara yenye dhamana, kaimu mwenyekiti TATOA Elias Lukumai amesema kimsingi serikali imelichukulia kwa uzito tatizo hilo, na kwa mujibu wa wizara, Zambia imeomba kupatiwa saa 72 ili kutoa majibu ya tatizo hilo ambalo wanaamini itamalizika kwa usalama.
Taarifa zilizoko ni kwamba hawataki kulifanyia hili swala kazi. Sisi tumeomba jamani, Watanzania hawa wanateseka, lakini kikubwa zaidi hata hawa wamiliki wa malori watu wanafilisika, kwa sababu imagine uwe na duka lako ambalo halijafunguliwa ndani ya siku 90. Kwa hiyo unaweza kuwa vile vitu vilivyoko ndani vinaharibika, biashara inapotea. Kwa hiyo hayo ndiyo maombi yetu kwa wizara.
Baadhi ya wamiliki wameomba serikali kulipa uzito tatizo hilo kama ambavyo upande wa pili wamelichukulia kwa uzito zaidi, kwani limefika katika ngazi ya juu kabisa. Lengo ni kunusuru usalama wa magari yao, lakini pia kuwatoa madereva waliokwama huko karibu miezi mitatu sasa, huku familia zao zikianza kufika katika ofisi zao kwa ajili ya kuomba msaada wa kujikimu kutokana na kukosa mawasiliano na watunza familia hizo ambao ni madereva.
Achilia mbali biashara ambayo tunapoteza, lakini magari yenyewe yatakuwaje baada ya miezi mitatu au minne? Manake ulinzi wake haupo kwenye mikono yetu, mpaka funguo za magari walichukua. Kwa haya magari kama yanaendelea kukaa hivi kwenye mikono ya watu wengine yatakuwa na hali gani? Kwa hiyo tunaomba swala hili liishe mapema.
Tunashukuru tu kwamba serikali kidogo inatusaidia kwenye hili swala, kama alivyosema mwenzangu kwamba at least leo tumeonana na Wizara ya Mambo ya Nje hapa, wameshasema kwamba jana walikuwa na kikao kizuri sana na balozi wa Zambia ambaye tunasubiria baada ya masaa 72 tunaweza kupata majibu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.